Habari yako mtazamaji wa Global TV. Tupo kwenye exclusive interview, ndipo na ALLY REHEMTULLAH. Unapozungumzia ALLY REHEMTULLAH ni moja ya ma designers ama ma fashionist wakubwa sana hapa kwetu nchini Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla na Afrika nzima, sio? Ally, habari yako kaka?
Poa poa, mambo salama sana.
Mambo anasemaje? Hongera kwanza, tamasha limefana, limekuwa zuri na la kuvutia.
Asante sana.
Mi kwanza kabla ya yote napenda utufahamishe au umfahamishe mtazamaji kuna tofauti gani kati ya designer na stylish.
Designer ni mtu anayetengeneza nguo. Shati, suruale, gauni, ana design, anaiproduce, anaiweka sokoni. Stylist ni mtu anaenda sokoni kwa design tofauti tofauti. Anatafuta nguo, baadhi ya nguo, shati ya ALLY REHEMTULLAH, suruali ya Calvin Klein inapendeza. Mkanda wa huu ana style look nzima.
Okay. Wewe tukufahamu vipi, ni stylish ama ni designer?
Mimi ni designer.
Okay, pia Ally, tumeshuhudia ma designers wengi especially kama wewe mkienda kuchukua tuzo nje ya nchi. Hii inakaaje? Na maana hapa Tanzania hakuna waandaaji wa tuzo ama hii career ama industry ya fashion ama ya designing hapa kwetu Tanzania sio kubwa sana, ama ina tatizo gani labda?
Ukiangalia Tanzania sisi ni third world country. Fani yetu ya mitindo bado haijafana sana. So lakini unajua zamani kulikuwa na designers wengi walikuwa wanafanya fashion show. Lakini sasa hivi kuna designers wengi na wengi wanafanya mauzo kwa social media. Hiyo ni kitu kikubwa. Kwa sasa hivi wa designers wanaelewa fani yetu ya mitindo sio entertainment tupu, ni biashara. So vitu kama hizi zinatusaidia sisi kujenga. Nadhani baada ya mwaka 5, mwaka 6 tutakuwa vizuri sana.
Ama unadhani nini hasa kifanyike, maybe labda kwa serikali ama kwa wadau, nini hasa kifanyike ili tatizo la linahusiana na fashion designing liishe?
Kikubwa zaidi kabisa ni ukiangalia pamba. Pamba ni kitu kikuu, kitu ya pili Tanzania inayotoka kutoka Tanzania enda nje. Ya kwanza ni kahawa. So raw cotton, lakini hatuna viwanda ya kutosha hapa Tanzania inayochukua pamba zetu na kuipanua kuitengeneza vitambaa. Lazima pamba zetu zinaenda Mauritius, India, sehemu zingine, na pamba zetu zinakuja kama vitambaa kwetu. Kama serikali ingeongezea viwanda za kuongeza hizi pamba ziwe vitambaa, ingeturahisishia kazi sisi kupata vitambaa zetu kwa bei rahisi. Kitu kingine ni ukiangalia Tanzania hatuna chuo maalum ya fashion. Na kama sisi hatuna chuo maalum ya fashion, mtu akitaka kusoma mitindo kama somo kabisa, lazima anje nje ya Tanzania.
Wewe umezungumzia masuala ya kutokuwa na chuo. Wewe ujuzi wako ama elimu yako umeipatia wapi, ama ni kipaji tu ambacho umekuwa nacho?
Mimi nilisafiri kwenda Marekani, nimesoma miaka 5 degree ya fashion.
Degree ya fashion.
Ndio.
Okay.
Zamani sana.
Muda mrefu sana, kama muda gani hivi?
Miaka 12 iliyopita.
Na mpaka sasa hivi kwenye industry ya fashion una muda gani?
Miaka 12 sasa hivi.
Ni mafanikio gani ambayo umeyapata? Kwa sababu kama unavyozungumza hapa kwetu Tanzania fashion kidogo ipo chini. Ni mafanikio gani umeyapata?
Mafanikio ni mengi sana sana sana. Kwanza kabisa nimepata chance ya kusafiri kwenda Uingereza kuonyesha kwa London Fashion Week kwa designer wa kwanza. Nimesafiri nchi nyingi sana kwa kazi yangu kuonyesha mitindo za Kitanzania. South Africa, Tunisia, Rwanda, Kenya, Uganda, sehemu nyingi tu. Na kikubwa zaidi naivunia sana ni Watanzania wamenikubali. Ni kitu ni kikubwa sana kwangu. Unajua mwaka 12 wameniweka niko na fani na bado napambana. Unajua nimeshawahi kuona wabunifu wengi sana wanaingia ndani ya fani ya fashion na baada ya mwaka 2 mwezi 6 wanapotea, lakini Watanzania wamenihakikisha mimi bado nipo.
Okay. Ni kitu gani hasa kimekusukuma wewe leo hii ukaandaa tamasha hili la mavazi ya kitenge, mavazi ya Kiafrika? Ni kipi hasa kimekusukuma wewe kuandaa tamasha kama hili?
Kwanza kabisa nimepata wawekezaji kutoka China, Flygal na Hightech. Ni kampuni yenye viwanda ya vitenge China pale. Wao lengo lao kubwa ni wanataka kuongeza soko la vitenge Tanzania, hivyo wao walete viwanda yao hapa Tanzania, watengeneze vitenge vyao hapa Tanzania.
Una kipi cha kuzungumza kwa mashabiki na kwa wabunifu ama madesigner wachanga ambao wanachipukia kwenye fani hii ambayo wewe upo?
Unajua watu wengi wanadhani mitindo ni kitu mtu yote anaweza kufanya. Sio kweli. Na watu wengi wanadhani pia kushona nguo peke yake inasaidia we mbunifu. Hapana. Unajua kuna vitu vingi zinachangia. Unavyokuwa we mwenyewe, unaongea vitu vipi na watu, muonekano wako, tabia yako, kila kitu inachangia sana. Unajua especially kwa mtu kama mimi. Mimi Mtanzania lakini ngozi yangu sio Kiafrika. Lakini unajua, lakini nimepambana mpaka nimekuwa Mswahili kama kila mtu. Sasa hivi mtu akiniangalia, mtu haoni kama mimi huyu Muhindi au Mswahili au Mwarabu. Kila mtu ananiangalia kama mimi ni Mtanzania. Unajua ndio maana nimepambana sana nilipoanza. Nilitaka kila mtu anielewe kama mimi ni Mtanzania, ni moja wenu, sisi wote ni pamoja.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Je, una ndoto kuwa na ujuzi wa masuala ya urembo? Timeless Training Center ni chuo pekee kinachotoa mafunzo ya urembo. Tunapokea watu wote wanaohitaji kujifunza pasipo kuangalia kiwango cha elimu ya mtu alionayo. Tunapokea watu wote wanaohitaji kujifunza pasipo kuangalia kiwango cha elimu ya mtu alionayo. Tunao walimu wenye utaalamu hali ya juu katika ufundishaji. Kwa muda mfupi utakuwa na uwezo wa kujihudumia na kuwahudumia watu wengine. Pia hii ni fursa kwa wanaohitaji kujiajiri au kuajiriwa. Mafunzo yanayotolewa ni kufanya makeup aina zote kama vile kujipamba mwenyewe, kupamba watu wengine kwa muonekano wa nyakati zote, kupamba maharusi, mitindo yote ya nywele, kusuka, kushonea weaving, kufunga maremba, urembo wa ngozi na kucha. Fomu za kujiunga zinapatikana Timeless Beauty Clinic, Sinza Bamaga, karibu na Hongera Bar. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719 630 755 au 0688 630 755. Tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook, Timeless Training Center, na katika tovuti ya www.timeless.co.tz.
Timeless Training Center. Be different.